Unajua Irene, sio kila mwanaume anaweza kuwa mume.
Okay.
Labda pengine tatizo linaanzia hapo ya kwamba wanawake huwa wanaassume kila mwanaume kwa sababu ni mwanaume anaweza kuwa mume. Sio kila mwanaume anaweza kuwa mume na wala sio kila mume anaweza kuwa baba.
Okay.
Kuna mwanaume ambaye anaweza kuwa mume lakini hawezi kuwa baba. Kuna mwanaume anaweza kuwa baba afu hawezi kuwa mume. Na kuna mwanaume atabaki tu kuwa mwanaume. Ukimuingiza kwenye umume na ubaba anapoteana. Kwa kama unakutana na mwanaume ambaye hana mbele wala nyuma, amekaa ndani kiuchumi, hawezi kujitafutia hata pesa yake ya kurani maisha yake ambayo ingeweza kutosha ili kwamba aweze kukurani pia na maisha yako anapokukaribisha kwenye maisha yake, then hana sifa ya kuwa mume. Unapojaribu kumwezesha ili awe mume, unajaribu kufanya kosa baya sana, kwa sababu kama mtu hakuweza kutengenezwa hivyo na wazazi wake na watu waliomlea aweze kuqualify kuwa mume, wewe huwezi kumsaidia mtu ambaye umekutana naye mtu mzima. Unachokiona kwa nje kinachoendelea kwenye maisha yako kinatakiwa kukuambia mambo mengi yanayoendelea ndani mwake. Ndio maana ninaposema kwamba usimpe hela, technical ni kwamba huwezi kusolve tatizo la msingi alilonalo ambalo ndio limempelekea asiwe na hela mpaka unakutana naye. Kwa hiyo baada ya kumpatia hizo hela zako, lile tatizo litabaki afu litakuja kukugharimu. Kwa sababu akizipata zile hela ndio lile tatizo ambalo sasa hujalisolve litakuja kuibuka, litakutesa wewe. Kwa hivyo niliongea kauli fupi sana kwa msisitizo, lakini nafikiri wanawake ambao wamepitia experience ya kujaribu kuwa finance wanaume wanaelewa impact yake jinsi ilivyokuwa. Kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia, naelewa unapokuta mwanaume amepoteana kimaisha, ana tatizo kubwa kuliko ile hali ya kupoteana. Wako wachache ambao unakuta alijikuta amedondoka kiuchumi kwa sababu ya sababu tu ambazo ni za kimazingira. Kwa hiyo kama una bahati sana kukutana na huyo, basi ni sawa. Na watu kama hao mara nyingi hata kama ukimsaidia utamsaidia mara moja na baada hapo utabadilisha historia ya maisha yake. Lakini kuna ile unamsaidia, unamwezesha, unampa mtaji na uharibu, unampa tena, unafanya hivyo na uharibu tena, unaendelea kufanya. Kiukweli ni kwamba hautatui tatizo la msingi lililomfanya awepo hapo. Kwa hiyo ili ulitatue tatizo la msingi, unatakiwa umwachie hilo tatizo apambane nalo yeye mwenyewe. Kwa hiyo tafuta mwanaume anaweza kuwa mume wako, usijaribu kuforce kwa mwanaume ambaye hawezi kuwa mume.